Yes. Eh? Ah, sawa. Sawa. Eh. Ah, ngoja kidogo.
Hello, Mama B.
Habari mwalimu?
Poa.
Ehe. Uko aje?
Uko? Niko mzima.
Hata nimekuona nikakumbuka kulikuwa na kitu tulifaa kuongea.
Mm.
Ile siku na hatuku manage kuongea. Sijui kama sahii hata venye tumepatana sahii, sijui kama tunaweza maliza ile kuongea yetu
Ilikuwa about nini?
about Dickson.
Mm.
Na ile mambo ya kuoa. Unajua pia miaka zimesonga. Ule kijana wangu mi sioni kama shule inamfaa. Na venye alisema vile amekupenda, mwalimu, mi naona tu wewe umchukue. Hata kama huko kwetu kuna hii mambo ya taboo, like mwanafunzi hafai kuoa mwalimu, lakini mi nitaongea na wazee.
Wewe pia unajua mwanafunzi haezi oana na mwalimu juu of course mimi niko hata kama ananishinda na miaka, yes, sikatai. Lakini sasa nitakaaje na mwanafunzi wangu?
Unajua ni mkubwa kwa miaka. Lakini mi naona anakufaa. Ama uko na mtu?
Usupport mtoto wako asome.
Miaka zimemshinda.
Unajua hata kama miaka, acha basi apate certificate hata kama ni ya class 8.
Miaka zimeenda. Mi naona anakufaa sana. Eh? Si ati ni kijana mbaya, ni mzuri, lakini masomo ndio haingii.
Ungeacha tu ajikaze, unajua. Amebakisha only one year amalize. I think ungemwallow tu amalize hiyo masomo. Hata hizi mambo unajua saa hizi, okay, hata ye pia hujidoubt maybe venye amegrow, lakini time atatoka shule, utapata ame open up kwa mafriends, pia unaweza mpeleka.
Ana rafiki, anakuanga tu peke yake, ukimuuliza tu ni wewe.
Sasa,
Tangu ile siku nikimuuliza tu mambo ni wewe, ni wewe. Mwalimu, aki
I think ni wewe hujamtembeza ameet na watu wengine ama unamfungia kwa nyumba.
siwezi, ni mkubwa, utamfunga umfungie aje?
As in, unaweza mpeleka mahali mahali.
Lakini nikuulize swali mwalimu, akimaliza hiyo class 8 utamkubali?
Mimi, wacha amalize.
Niambie tu ikuwe ni siri yetu wawili, utamkubali ama anapoteza tu wakati hapa alafu utamheartbreak baadaye?
Mimi unajua kitu mimi naweza kuambia ni wacha amalize kwanza na masomo. Hizi zingine tutaona huko mbele. Unajua hatuwezi judge kitu before. Acha kwanza mtoto amalize shule. Akimaliza shule, mambo na relationship hizo hata zitajipea tu zenyewe. Lakini saa hizi,
Lakini umesema kwa sahii hauna mtu, kwa sahii hauna mtu.
hiyo ni personal.
Lakini mwalimu umekuwa mgumu pia. Ai,
Si hata mgumu, najaribu sana Dickson asome.
Dickson hasomi, haelewi vitu kwa class, hakuna kitu inaingia.
Sasa unaona kama wewe unamchangia akue kwa relationship, pia wewe unamtajia venye miaka yake imeenda, unamtoa morali na kwenda shule.
Ni yeye hata alisema. So unaona inawezekana amalize shule kwanza.
Inawezekana amalize, inawezekana.
Hebu nitaongea na yeye.
Ukimkaza tu akitoka shule asiende, unajua sana sana mi humpata nje. So akitoka shule hata akuwe na, hata unaweza mtafutia teacher wa nyumbani.
Unajua niliogopa sana ile siku ukisema hajakuwa shule for some time. Eh?
Unaweza mtafutia mwalimu wa nyumbani akuwe tu anamsaidia na masomo. Kwanza ako very poor kwa maths. Maths hayuko.
Ai, lakini Dickson.
Unaweza msaidia na mi nakuambia atamaliza na tena utaona maybe akimaliza atafeel kama anataka kuendelea. Hata maybe mambo na relationship zitamtoka.
Wacha nitaongea na yeye. Nitaongea na yeye leo, nimwambie tufanye hivi. Niongee na yeye leo, nimwambie umesema utamkubali akimaliza class 8. Ndio akuwe hata na motisha ya kumaliza. Situachie hapo. Wacha niende nimwambie umemkubali, lakini lazima akuwe na certificate.
Sasa ukimwambia hivyo atanisumbua.
Mwalimu, wacha nimwambie hivyo ndio hata yeye ajikaze amalize. Unajua amerepeat miaka ngapi? Wacha tuelewane hivyo. Hii ikuwe ni siri yetu. Wacha tuelewane. Utamkubali, umemkubali tayari, si ati umemkubali, lakini lazima akuletee certificate. Si hiyo iko sawa?
Sasa usiseme nimemkubali, mwambie.
Nipatie namba yako, nipatie namba yako tutaongea.
Mi hadi namba alinipea, kumbe alinipeanga yake.
Nipatie tu namba, weka hapa namba yako mwalimu.
Nikipiga napata tu ni sauti yake.
Weka. Sasa ni mimi na wewe tutakuwa tunaongea. Hiyo mpango yetu lazima tutimize.
Ni sawa.
Bas. Ah, sawa, sawa. Si nimeshukuru mwalimu.
Ni sawa.
Wacha tutaongea, tusipigane, tuelewane.
Mm.
Unajua sasa mimi already mimi ni mama yako tayari. Hiyo nimeikubali. Kwa hivyo wacha tuachane kwa vizuri.
Mm.
Tutazidi kuwasiliana.
Ni sawa.
Asante. Haya, si ubaki salama.
Haya, tembea. Poa.
Haya.
Eh, mzazi kama mtoto. Sasa nani atasaidia mwingine walai?
Dickson, ala, ebu.
Ah, mam.
Ebu.
Sasa mam.
Poa. Mambo.
Freshi kabisa.
Hata nimefurahia kukuona.
Asante yake mam.
Lakini huku unaenda wapi?
Naenda huko mbele. Nilikuwa hapo na Ango Tikling Tikolo.
Ehe. Aha.
Tulikuwa tunaponga na yeye mastori kidogo.
Oh.
Sa hiyo crisis yangu.
Ya ile mambo. Hata mi nimetoka huku. Tulikuwa tuna meet wa mama wengine hapo.
Uliniambia hata asubuhi ukienda.
Okay, sasa niko na story.
Yes.
Nimekutana na Madam Meblee.
It's the one and only. My sweetheart.
Tumeongea. Tulia, sitaki aibu hapa, unaona mahali tuko. Sitaki aibu.
Ni sawa.
Sitaki nini?
Hai.
Hebu nisikie. Sasa huyo mwanamke nimemuona anakaa mzuri. Lakini unajua baba yako alisema ile mambo ya tabu. Na nimemuongelesha nikaona anakaa mtu ako na roho mzuri. Mnaweza pelekana vizuri.
Lakini unajua vile nimekuwa na ango, nimemwambia, nimemtuma aende anifanyie upelelezi, ndio ajue, aniambie ni kwa nini tati anasema ati ni taboo.
Si unajua baba yako venye anakuwaga mtu wa mamila?
Ndio, ndio.
Si unamjua? Sasa kama umeongea na Tikolo, tutaona venye tutafanya. Lakini mwalimu pia amesema kitu moja.
Yes.
Ameniambia amekukubali tayari. Lakini kitu moja tu ndo anataka, certificate kutoka kwako. Kwa hivyo lazima ujisukume umalize shule Dickson, ndo mambo yenyu tufanye nini? Iende vizuri.
Mam, si niko na birth certificate.
Unasikia? Anataka ya shule. Unajua ni mwalimu. Na hakuna venye anaweza kaa na mtu mwenye pia hajasoma. Mtu mwenye wakiwekwa kwa meza hivi wanaulizwa wewe uko na nini? Na wewe uko na nini? Wewe unasema uko na birth certificate peke yake.
Na si nilimwambia wanirukishe wakakataa.
Amesema sasa kuanzia this year hakuna kurepeat. Malizana na 7, uende 8, ufanye KCPE.
Hata kama sita pass.
Enda ufanye. Lakini usiniambie mambo ya hata kama utapass, kwa sababu si ati wewe ni mjinga. Ameniambia zile ma English unamwambianga pale, na hata mimi niliwahi kusikia. Kuna siku niliwahi nanyemelea nikasikia. Ambapo wewe Dickson wewe si mjinga. Ni kusoma umekataa. Na kama unataka kuniaibisha pia uniambie saa hii. Mi pia nikutemee mate hapa niseme mimi na wewe imeisha.
Usiteme mate meza.
Sawa. Kama unataka nimeze, wewe pia ni promise.
Yes.
Utaenda hiyo shule na work hard na umalize class 8. Mambo ya high school sioni.
Ni sawa, hata high school nilikuwa nimepiga hesabu yangu kama mtu mzima, a grown up. Nikasema badala ya high school mimi niko na talanta mbalimbali. Ni concentrate kwa hizo talanta.
Sawa.
Unaona watu hata talanta wanajenga nazo nyumba,
Watu wanajenga nyumba, watu wako na duka, supermarket, nini nini nini.
wananunulia mama bag, wanampeleka kwa salon anatengeneza nywele.
Lakini huwezi fanya hivyo vyote bila kukua hata na karatasi moja, Dickson. Umeishi kwa shule for long.
Najua mama.
Sasa tuelewane hapa. Hata mimi ndo naenda kuongea na baba yako, lakini mimi na wewe tuelewane hapa.
Yes.
Venye tumeelewana na Madam Meblee. Umalize shule, upate hiyo certificate. Alafu mambo yako na yake na anko tuone venye tutafanya. Hata kama ni kwenda ushago tuongee na wazee tuwaambie hivi na hivi na hivi ndio iko kwa ground, tutafanya hivyo.
Lakini we ukiniaibisha mimi nitakuaibisha.
Ni sawa ma'am. Tunaweza endanisha huo.
Mimi naenda hivi. We umeniambia unaenda hivi. Sasa sijui. Tuende hivi.
Si ndio pia mimi naweza change nini?
Tuende. Tuende nikakupikia hata chai leo.
Naweza change
Leo nimefurahia.
Asante.
Leo nimekufurahia sana.
Mama. Hapana. Mimi ndio inafaa nikupekee yako mama.
Nilikwambia mama.